We first start with, how do I even put it? Is it
It's the sex that comes first, the last.
Not even the sex, the emotional part.
No, hata kama ni hiyo marriage.
The emotional part comes in first. So you don't think really beyond this, what else? Nani amesema mambo ya kidney? I think it's you, sindio?
Rasmus, yeah.
I mean, what am I doing with you yet you cannot sacrifice yourself for me? Naona? Those are some of the things people don't think about, because once you start to think about them, then you start to put conditions. I will give you my kidney only if tutafanya hivi na hivi. That builds that now a concept, I mean aspect ya love, because to prove to each other that you can be there for me, I can be there for you. That was our parents.
But sasa wacha No, they used to have.
No, our parents didn't used to have conditions.
Bro, they had
They had.
So wacha
conditions.
Not like that, not in that aspect.
nikueleze, unaona what you're trying to put is, when I say people change, I didn't say structures change. So we can't generalize, because you enter a structure, that's why there are contracts. Unajua?
Yeah.
Because hii contract haifai kuchange.
No, contract change.
Ulisema utakuwa unalima kutoka hapa hadi hapa, brother. Usichange.
What Unataka nitaenda.
Usikuje tena leo ati, oh, unajua sasa nimezeeka pia elewa. Ulijua ukisaini hii contract.
Bra, sasa up.
That's where sasa wacha ni land.
Yes.
For marriage, marriage contract is not supposed to change. Unaget? You as an individual, nyinyi mkiingia pale, you need to understand you individuals are going to change, but the contract has to remain.
Kabisa.
Kama tuliandika kwa hii contract, till death do us part. Bra, change ni change, lakini ni death itatu separate.
To dedi.
Unajua, like hiyo contract ibaki constant.
Sasa now you are going in a right trajectory. Ndio maana nimesema let's take concept ya love. Nikatoka kwa marriage nikaingia kwa relationship, because marriage is a bit difficult because tumeandikiana mahali. But kitu moja watu hawajuangi about the marriage aspect, kama any other contract, kuna KPIs, kuna vitu tumeandikiana, as in hii contract yetu, what is making this contract valid? Tunapata watoto, what are we doing? As in hizo ndio markers za success ya hii contract yetu.
Exactly. That's for marriage.
So what happens when we achieve them? Are we going to stick to the same contract?
I think when you come to see marriage, ione kama constitution. Na haiwezi kuwa rigid because in between you will be putting in new acts and what, depending na needs za hiyo relationship vile zinakuja, unaona?
Yeah.
Tuseme wewe ndo mpishi hodari lakini usikii poa, itabidi roles zimebadilika kidogo, unaona? Unaona? Hata kama nilikuwa na expectation, juu pia love inakuja na expectations. Kuna primary expectations zenye muli agree on, unaona? I will love you for life na vitu kama hizo. Na ukumbuke, once you base your marriage on a generic contract, unaona? Love you for life, ile ile yenye kila mtu ambaye failed marriages ilikuwa alisign, unaona? How do you guarantee yourself that you will not fall into the same trap? Unaona, hizi ni commandments za
But hiyo unaongelea kitu haiko kwa marriage. Marriage contract, hakuna mahali feelings are involved in that contract.
Ziko in,
Ndio nasema.
So kwa hiyo till death do us part, si ati I love you till death do us part. We are going to be together till death do us part, meaning kuna times unaweza nichukia, kuna times unaweza nipenda, lakini let's stay together.
Ndo nasema hiyo ni ukweli, lakini hii marriage yetu tumesign contract ambayo kila mtu amepatiwa, ambayo ina end till death do us part. Sasa mimi kama ni mimi nakuja na wewe na kuonyesha dynamics zingine. Love me until hautaki, ukishindwa ondoka.
But now that's the thing.
Sasa hiyo usiingie kwa hii marriage basi, usiingie kwa hii
Nani, yes.
Sikia, sikia, ngoja ngoja nikuelezee now.
concept ya hii.
That comes in us defining what marriage is. Kumbuka ile marriage ya till death do us part ni ile ya conditioning marriage.
Yenye unaweza define yako sasa.
Ile conditioning yenye nyinyi wa Kristo mwenye mmesign hii kitu mnafaa kupendana in a certain way and muende nayo for life. Unaona? But healing sasa wewe getting people out of the matrix ni kuja nimekuoa, we ni mke wangu, love me until you want to live, live.
No, but you see now that's a new clause you're putting in that
So ndio hiyo chenye nasema that's
Sasa si ndio hiyo nimekuambia, marriage is a constitution that is changes within time depending on different stimuli.
marriage.
Yani ukinicheat na ama nikikucheat na ikikukasirisha tunaweza terminate.
Sawa?
Changes with application.
Yani ina change na zile stimuli zenye zinakuja into this marriage, unaona?
Kwa hivyo meaning hizi changes.